Tendo moja la kutii, kuna action inatokea, maana Mungu sio mdhalimu. Bwana Yesu asifiwe. Hasubiri ukatii miaka 20 ndipo afanye. Kila action unaofanya Mungu anafanya. Kila action unaotii Mungu anafanya. Kuna kitu kinatokea katika kila kitu ambacho unakitii kama maelekezo chini ya babako wa kiroho. Unapofundishwa kila siku masomo, kuna kitu kinatokea unapoanza kutembea kwenye yale masomo. Unapofanya hatua moja, kuna kitu kinatokea. Mungu akamwambia Musa, ni kitu gani hapo hicho ambacho unacho mkononi? Akasema nao fimbo. Akasema itupe chini. Alipotii Musa kuitupa chini, ikageuka kuwa nyoka. Bwana Yesu asifiwe. Unaomba kwa ajili ya vitu gani? Mungu anakupa maelekezo, unafanya au unaishi tu? Alipomwambia kwamba mshike mkia, akamshika mkia, akageuka kuwa fimbo. Alipomwambia kwamba chukua mkono wako weka kifuani, alipoweka kifuani mkono ukawa na ukoma. Kila kitu ambacho unatii kuna action inafanyika, hata kama huioni kwa macho. Kuna wokovu unaendelea hata kama huoni kwa macho. Wenye vifungo vya ulevi vinawachia familia yako hata kama huoni kwa macho. Bwana anashughulika na chanzo cha shida zako hata kama huoni kwa macho. Kazi yako ni kutii tu. Asema akawa sababu ya wokovu kwa kila mtu anayemtii.
Jesus Christ loves you.